Unajua Yanga ina style sasa hivi imekuja nayo, sijui kama mnaizungumza wachambuzi.
Hebu ipi hiyo? Tupe.
Yanga sasa hivi imeacha ile pasi nyingi kwenye eneo lao. Zamani hapa wakati ule nyuma tulikuwa tukicheza sana pass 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 pass, tukikuset taratibu. Sasa hivi setting yetu sisi 1 2 3 tuko kwako. Timu inakimbia sana, na ndio maana utagundua kocha wetu alisisitiza sana swala kwamba lazima tutengeneze fitness ya wachezaji, kwa sababu Yanga dakika 90 wanakimbia. Namuona Dube siku hizi mara dakika 2 yuko nyuma, Azizi yuko huku, timu nzima inakimbia. Ndio ile inasema slogan yetu ya gusa, hatuhitaji kusema mbwembwe nyingi.
Achia.
Yaani kocha Amorim katurudisha katika mfumo wa kiasili wa Dar es Salaam Young Africans. Yanga pasi 3 4 wako kwako, hiyo miaka na miaka. Sasa hivi tumerudi kule kule, ndio maana timu zinapata tabu sana. Sasa hivi 5-5 4-4 zimeanza kutamalaki. Na kesho Mazembe wakae vizuri. Mimi sio mtabiri, najua tutashinda, idadi sijui ya magoli, lakini wakae vizuri. Wakikubali goli la kwanza ndani ya dakika 15 za hafu ya kwanza, kutakuwa na mauaji pale, maafa, tutapiga 4-5 wale. Oh, watu wana hii mechi kesho zaidi ya duo die Maulidi. Tuki draw tu sisi tuko tumebaki kwenye ligi hapa na Mapinduzi Cup. Sasa tutakubali sisi Yanga tutolewe first round. Lazima tuende group stage kwa maana ya quarter finals. Mimi sikwenda kambini. Unajua mimi sio sasa hivi part ya uongozi wa klabu ya Yanga. Nafanya hivi kwa sababu ya nafasi yangu kushawishi wenzangu wajae uwanjani. Lakini bado huwa nazungumza sana na wachezaji kwa njia ya simu. Baada ya ile mechi ya mwisho tulioshinda, nikaambia hizo zote tuziweke pembeni. Mmoja mmoja, wote wachezaji karibu wote, hasa wanaojua wakubwa wote nimezungumza nao. Hata leo mmoja wakati nakuja huku nimemzungumza naye. Nikamwambia hivi tunaenda, nikamwambia mimi naenda Wasafi saizi kupush watu waje. Nyie huko kambini hali ikoje? Yaani ile kwa sababu unajua unaijua timu kutokana na mawazo na anachokwambia wachezaji. Anasema bwana hapa, yani mpaka tunapozana jamani, tusipanie sana. Wachezaji sio tu wanaitaka hii mechi, wanakwenda kushinda kesho. Mimi nakwambia tumewaona Mazembe wakiwa kwao, ile mechi ilikuwa ni bahati kwao kupata sare. Of course tumesawazisha mwishoni, lakini tumewazidi kwenye possession, shots on target, shots off target, tumewazidi kwa kila kitu, nao akiwa kwao. Na pale ndio kwanza timu inaanza kurudi. Unajua pale tumetoka kupoteza mechi 3.
Ndio.
Sasa hivi timu ishapata ile momentum, wachezaji na coach washajipata.
Wewe bwana wewe.
Bwana we, swala la Nabii Maulidi wale kesho ninavyoiona spirit ya wachezaji, ninapoiona ari ya, unajua Yanga sisi tuna bahati moja. Yanga moja, Yanga yenye umoja haifungwi.
Ala.
Huwa nawaambia watu miaka yote Yanga alopoteza ubingwa wa ligi kuu au aliokosa kuchukua ubingwa au akafungwa na wapinzani wetu au watani wetu wa jadi, basi ndani ndani mule kulikuwa na vichukuchuku, vichakachaka, vichekecheke, vichukucheke. Lakini sasa hivi hamna. Hapa katikati nilikuwa namsikia kuna mzee mmoja anasema sema, nikamwambia huyu hebu mwambieni watu wakati mwingine mnawaita tu wanapenda Waswahili hawa kuombwa ombwa hivi basi mna lose nini? Hatutaki kuona mitandaoni huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Twendeni na umoja. Umoja ndani ya kikosi cha Yanga utatufanya kesho tupate ushindi, na upo, na insha Allah tutashinda, watu watajaa, na nyie Wasafi mnatusaidia sana kupushi mechi na vyombo vingine vya habari. Bila washabiki, bila kuwazomea Mazembe, bila kuhanikiza ushindi pale, hatutoboi. Silaha yetu kesho ni washabiki.